Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Yanga yasaini jembe Tanzania Taifa Star. Hii ni Dream Online TV na mimi ni Rehema Kavishe. Yanga wabishi balaa bana. Hili ndio neno pekee unaloweza kusema kwa sasa baada ya uongozi wa timu hiyo kufanikiwa kuinasa saini ya mlinda mlango wa timu ya Tanzania Prison Aaron Kalambo ambaye kwa sasa yupo nchini Misri na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Star. Kalambo amemalizana na Yanga kwa kandarasi ya miaka 2 ambapo anaenda kukamilisha idadi ya makipa watatu waliosajiliwa Yanga kwa ajili ya msimu ujao. Awali Yanga ilimsaini Faruku Shikalo kutokea pale Bandari FC ya Kenya na Metacha Mnata aliyekuwa Mbao FC. Chanzo makini cha habari hii kutokea ndani ya Yanga kimeidokeza Dream Online TV kuwa klabu ya Yanga imefikia hatua ya kusajili makipa watatu baada ya kuachana na Beno Kakolanya aliyejiunga na Simba, lakini pia Klaus Kindoki raia wa DRC Congo ambaye yeye anarudi kwao, huku Ramazani Kabwili akipata dili la kuchezea soka nchini Sudani. Tulianza harakati za kuwasajili hawa kimya kimya na kwamba hakuna aliyejua mazungumzo yetu na Kalambo zaidi ya kamati ya usajili na sisi viongozi tu. Hivyo kwa usajili huu wa makipa sidhani kama timu yetu tena itakuja kupata tabu kwenye nafasi hiyo ambayo kiukweli msimu uliopita tuliteseka sana. Tumejiridhisha sana kabla ya kukamilisha usajili na Kalambo, Faruku na Metacha, kwani ukiangalia wote tulifikia mwafaka baada ya kuridhishwa na uwezo wao uwanjani, lakini pia utaona hakuna kati yao ambaye hachezei timu ya taifa. Hivyo Yanga yetu itakuwa ya moto sana msimu ujao na wala hatuna hofu ya kuondoka kwa Kakolanya, kilisema chanzo hicho cha habari. Lakini Dream tulimtafuta makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela ambaye simu yake iliita bila kupokelewa, lakini tutaendelea na juhudi za kumtafuta ili kuhakikisha kwamba tunajua na tunapata ukweli ulio sahihi na zaidi. Naitwa Rehema Kavishe, hebu tutupie comment yako hapo chini kuhusiana na swala hili la makipa watatu waliosajiliwa hapo timu ya Yanga, lakini tunaona kufuru ambayo Yanga wanaifanya ni balaa. Unaonaje usajili wa Yanga msimu huu? Endelea kuacha maoni yako na sisi tutapita nayo live kabisa kupitia Dream Online TV. Mimi naitwa Rehema Kavishe nilokuletea taarifa hii. Endelea kujoin na sisi kwa habari zingine kutokea sehemu tofauti tofauti.